Duniani likikubalika na mbinguni limefanyaje? Limefunguliwa. Hakika Msonia, nenda salama. Ninaamini Mungu amekupokea kwa umati huu hapa, limekubalika duniani. Naamini malaika wako pamoja na wewe. Hivyo Mama Msonia pamoja na familia yako, endeleeni kumtukuza Mungu kwa ajili ya maisha ya Msonia. Huu ni ushahidi tosha wa maisha yake. Mtukuzeni Mungu, mshukuru Mungu. Mimi nilichokuwa nataka kusema neno la faraja kwenu, hasa Mama Msonia. Wachungaji watanisaisha, lakini na mimi nitasema kwamba huwa lipo tumaini. Mti unapokatwa utachipuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama Msonia, lipo tumaini. Mti ukikatwa utachipuka tena. Mungu atakutunza wewe na familia yako. Endeleeni kumtumaini Mungu, msikae mbali naye tena. Sasa hivi iwe ni karibu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maneno ya faraja ni hivyo ndugu zangu. Huyu alikuwa ni diwani wa kata hii, lakini kutoka kwenye mkoa wetu wa Singida. Ndiyo yalikuwa majembe yetu. Mama Samia alikuwa hapajui hapa Mrama, alipajua kupitia Msonia. Ukiona kuna umeme, ukiona kuna maji, ukiona kuna zahanati, kituo cha afya, barabara, ni Msonia. Kwa hiyo tumeondokewa na mtu muhimu sana sana sana. Ninaomba mpokee pole zetu, hasa wanamrama. Lakini ninachotaka kuambia, sisi kama Chama cha Mapinduzi hatuwezi kuwaacha, hatutawaacha, tutakuwa pamoja na nyinyi. Na hapa nitakapomaliza, mbunge alizungumza. Asante mbunge, umeongea maneno mengi sana, sijawatambua kwa sababu nina kazi na nyinyi. Mbunge amesema maneno mengi, akasema yeye atakuwa diwani, na mimi nakuja kuwapeni diwani leo hii wanamrama, diwani leo, maana mbunge yeye ni diwani wa kata zote. Leo namsimika diwani hapa atakayeshughulikia matatizo na shughuli zote za hapa Mrama, hamtabaki wakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabla sijawapa diwani, mchungaji, naomba uniruhusu niseme maneno mawili yaliyoniumiza. Wakumbatie sana wanakata hii ya Mrama. Asante sana Mheshimiwa mbunge na diwani wa kata yetu ya Mrama. Asante, nenda kwa madiwani wenzako pale. Asante sana. Baba mchungaji, mimi nimemaliza. Nilikuwa naomba kwa rambirambi ya chama ya mkoa. Kwa kweli mkoa mzima unatoa salamu. Mkuu wa mkoa ilikuwa afike, lakini majukumu yamemzidi. Naye ni mjumbe